E bana, mambo vipi? Bana, katika siku ya Wasafi Festival katika viwanja vya Ruangwa, e bana, Diamond Platnumz amefanya tukio la ajabu sana katika show hiyo. Basi Diamond Platnumz kupitia show aliyoifanya huko Ruangwa, aliingia na jeneza katika stage huku akiwepo amevaa nguo za aina ya tofauti kama mwonekano fulani hivi wenye nguo za designing, tunasema design. Lakini kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza, kwa nini Diamond Platnumz kwa ukubwa wake alishindwa kutafuta aidha creativity nyingine au afanye jambo lingine tofauti na kuingia na jeneza. Imekuwa ni kama desturi kwa wasanii wa hivi sasa kuingia na majeneza katika sehemu za show. Basi katika siku ya jana Diamond Platnumz na yeye amekuwa katika listi ya wasanii walioingia na jeneza katika show. Basi kitu ambacho mashabiki wengi sana wamejiuliza, imekuwa kuwaje Diamond Platnumz amefanya tukio hili na kwa nini afanye tukio hili? Je, yawezekana ni uchawi au uganga kama inavyosemwa? Katika moja na mbili, Diamond Platnumz ameshawahi kuhusishwa na kujihusisha na masuala ya kifrimason, huku watu wengi wakiwepo wanaliongelea swala hilo katika upande wa pili. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii walio na malegend katika game. Creativity angekuja nazo za tofauti tofauti na zingekuwa na ubunifu wa tofauti tofauti. Ameshawahi kupanda kwenye masteji tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, ila hii ya jana imewashtua mashabiki wengi kwa kitendo chake cha kuingia na jeneza katika stage. E bana, hii kama wewe utakuwa ni shabiki wake Diamond Platnumz, basi unaweza ukajiuliza amefanya hivi kwa maana gani? Kwani Wakristo wengi wamekuwa wakitumia majeneza kama sehemu ya kwenda kuwazika watu. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Toa comments na useme nini kitakachoendelea au itakuwaje kama Diamond Platnumz atakuwa amejiunga na dini za Kifrimason. Bye bye for now.